Jikalie tu pale. Afya yako ikoje?
Yaani najisikia vizuri, ule uchovu niliokuwa unalala unasikia kama moto, yani moto wa moto, mwili wa moto unajisikia.
Mm.
Mimi saizi yani niko vizuri sana, hata mapema naamka nafanya kazi zangu, lakini ulikuwa unalala yani umechoka, utafikiri yani umefanya kazi ngumu.
Mm.
Unaweza ukaamka mpaka saa 2, lakini tangia nianze kutumia hii 4 9, lakini niko vizuri.
Mm. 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 Mm.
Naendelea vizuri, mshukuru Mungu. Nasikia mwili wangu una nguvu.
Mwili una nguvu.
Ila unga ndo nimemaliza ule wa saa 2.
Unga wa saa 2.
Ule wa kunani wa kuchanganyia.
Mm.
Umeisha.
Hii tatizo uligundua hospitali gani?
Lugalo.
Lugalo. Tatizo lilikuwa ni nini?
Nilikuwa nina mimba ya miezi 3, sasa nikajisikia tu kama kuumwa kama malaria.
Mm. Mm.
Nikaenda nikamwambia mume wangu tuondoke tuende hospitali kabisa, nianze kliniki, maana wanashauri napo tuanze mapema.
Mm.
Ndo tukaenda, tulivyofika kwenda kupima huko, tukapime damu kubwa, ndo wakaniambia mwenzako yuko vizuri, ila wewe unaishi na maambukizi.
Mm. Mm. Mm.
Yani kama sikusikia masikio yangu, ngambia inawezekanaje?
Mm.
Akasema, ngambia rudia tena, akarudia tena.
Mm.
Basi akasema nikaipokea tu hivyo hali, yeye mwenyewe mume wangu hakunitenga, alikuwa tu karibu.
Mm.
Akasema tu wewe usijizuru hata lolote, wewe elea tu mimba tu hivyo. Nikaanza kutumia siku hiyo hiyo, nikalazimishwa mpaka niliona aibu nahisi hata wale tuliokuwa tumeenda nao kliniki pale walinijua, maana walikuwa wanasema namba fulani, walikuwa wanatuandikia namba kwenye kadi ukienda.
Mm. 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 Mm.
Namba fulani tunaomba, yani wananilazimisha niende kule CTC. Kwa hiyo mimi bado huku tunapimwa. Nikawa nasema nikimaliza huku nitakuja. Kwa hiyo nilijisikia vibaya, baadaye nikaenda ndo nikaanza hizo dawa kumeza, mimba ina miezi 3 mpaka nimejifungua, mtoto amefikisha kama miezi 9, ndo nikasema kwa kuwa nakaa Kawe kule mbali, nikahamia hapo kwa masista hapo ndo nilikuwa nachukulia hapo dawa. Lakini tangia wanani kwanza walivyoenda kunitoa tena ile damu hapa, kaenda kupima wingi wa virusi, wakasema hatuoni wingi wa virusi, wewe ndio umetumia vizuri dawa walivyosema, yeye unaendelea vizuri.
Mm. Mm.
Mpaka mwingine mwanangu kapimwa mpaka huko alikuwa anatobolewa na naumia dokta alivyokuwa analia, najisikia vibaya sana, ila nikawa namuombea tu kwa Mungu yeye awe mzima, kama ni tatizo libaki kwangu. Basi nimeendelea endelea hivi hadi dokta yule aliyekuwa anatunani, wakipima hivi, wakienda kupima baada ya miezi mingapi, ananiambia wewe endelea tu hivi hivi, wakipima tena mara ya tatu mshukuru Mungu. Kaambia nimshukuru Mungu kiaje? Basi unamshukuru tu Mungu, labda ni njia zake. Akawa ananiambia tu hivyo.
Mm.
Basi ndo nikaendelea tu hivyo na hiyo hali tangia 2019 mpaka leo hii dokta ndo kukusikia siku ile kipindi cha Sema Kweli ndo kuchukua namba. Hasa nilikuwa na kisimu kidogo kikawa kimeharibika. Nikasema sasa nitafanyeje jamani? Hapo najipanga. Namba nimeipoteza. Sasa siku hiyo nikaa nimeshanunua hii simu kubwa, nikasema hapa leo lazima niwarushe na wapi YouTube, lazima niingie.
Mm. Mm. Mm.
Nikaandika tu pale Channel 10 Msema Kweli na Dr. Msigwa.
Ah.
Nikaikuta ya siku hiyo hiyo, nikaisikiliza mwanzo mwisho mpaka ulivyotaja namba ndo kuchukua, nikaisave tena.
Mm. Mm. Mm.
Kila nikitaka kukupigia moyo kama unasita.
Mm.
Nasema kwa nini? Sasa siku hiyo ndo nikakupigia. Ndo ukanipa namba ya wahudumu kwamba watakwambia kama unakumbuka, nataka tu mimi tuonane na wewe dokta.
Mm.
Ukasema ndio, watakuelekeza Uje tutaonana wote.
Mm.
Basi nimekaa kama siku mbili ndo nikaja hapa, ndo kanipa maelezo, ukasema ofa inaisha kesho, pambana tu upate hicho kiasi uje.
Mm.
Nikaenda nikapambana, ndo hivyo nikapata.
Mm.
Nilikuja hapa kama jioni jioni siku hiyo.
Mm.
Kwa hiyo hii ni wiki ya pili tangia nianze kutumia hiyo dawa.
Mm. Unaizungumziaje wiki ya pili sasa?
Yaani niko vizuri tu kwa kweli, yaani niko vizuri, nafanya yani kazi zangu kwa nguvu, mwili wangu hadi naanza kujisikia kama nanenepa vile. Hadi yani nilikuwa hadi siumwi njaa muda mwingine dokta, hata udongo unaokuambia sijui ni upungufu wa madini, yaani nilikuwa bora ule udongo unywe maji hata usile chakula.
Mm. Mm.
Naona nilikuwa nakula hadi midongo mitano, lakini saizi ile kasi imeisha kabisa, naenda yani inapotea kabisa, hata nikiuona hapo. Unaona?
Mm.
Kwa hiyo ndo hivyo, yaani naendelea tu vizuri kabisa.
Okay.
Yaani mwili wangu hadi nausikia una nguvu, yaani hadi naanza kujisikia kweli kwamba hadi kaafya kangu kanaanza kuja, labda mwili wangu utarudi nilivyokuwa, ingawa sikuwa mnene, lakini
Mm. Mm.
hadi humu najiangalia nasema nimeenda kuziba humu. Maka nilikuwa hadi kwa watu hadi nguo nilishagawa nguo nagawa, yani mimi mwenyewe ilikuwa tu nilikuwa hata sivai haya mimi madera. Maka mimi ni fundi nashona nguo.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nanunua vitenge vyangu vitambaa najishonea. Lakini kulingana na ile hali utashona leo nguo, mtakutana na mtu atakwambia mbona umepungua hivyo, ulikuwa unaumwa. Sasa mimi akiniambia vile ndo hofu inazidi inatanda. Ndo hofu inazidi inatanda kabisa, inatanda.
Eh. Mm.
Unaona? Kwa hiyo ndo hivyo, yani hapo ndo nitapungua tena zaidi sijui ya mara mbili.
Mm. Mawazo yale.
Mawazo.
Mm.
Basi nikasema kama Mungu yupo kweli,
Mm.
basi Mungu atanisaidia, nitakaa sawa. Nikamshukuru mume wangu, naye alinyamaza. Hata kwenye ukoo wetu nilimwambia tu mdogo wangu anaye nifuata ni wa kike.
Mm. Mm.
Kazaliwa 93, mimi 90.
Mm.
Ndo nilimwambia, akasema usimwambie mama hata lolote, hata mimi litabaki kuwa moyoni na wewe, usimwambie tena mtu yoyote, kaa kimya hivyo hivyo. Hata nilivyokuwa nahangaikia hii nani kuja huku, ndo yeye tu nilikuwa namshirikisha, yeye tu ndo anajua.
Mm. Mm.
Akasema usimwambie mama hilo tatizo lolote. Lakini nitashukuru sana maana watakuja sana, mpaka hata muda mwingine tulikuwa tunaongea na mama, anasema hii roho ya ugonjwa hii mbona kwenye ukoo wetu humu? Akasema kuna dada yako naye mtoto wa shangazi yako hadi wameachana na mwanaume amepata hiyo shida. Akasema sijui kuna mama yako upande wa ukoo wetu naye amepata hiyo shida na ana shida hiyo.
Mm. Mm.
Ehe. Basi mimi simwambiage, nikawa najua tu nikimwambia atasema kumbe na mimi mwanangu ni mmoja wapo. Simwambii kabisa, nanyamaza, nasema Mungu atawasaidia tu, kuna siku dawa itapatikana. Namwambia tu hivyo basi.
Mm.
Kwani kishakaa sawa ndo nitafunguka tu, nitamwambia ukweli.
Mm.
Kwa hiyo hata dawa nahisi ingawa wako mkoani Mwanza vijijini kabisa, wilaya ya Ukerewe.
Ah, Ukerewe.
Kwa hiyo hata huko nahisi hata dawa watatuma, yani hata kushika nauli watashika wenyewe, nitawaambia njooni.
Mm.
Maka dawa zinatesa sana kila siku, yani ulikuwa ukifikiria hapo tu. Niliondoka mwezi wa ngapi? Ilikuwa mwezi wa 8, wakanipa za miezi 6, kopo zile mbili zimejaa, kila kopo miezi 3.
Mm. Mm.
Navyokwambia lingine bado limejaa, inatakiwa niende tena kuchukua mwezi wa pili. Kwa hiyo pale pale nikasema Mungu amekuja kwa majibu sahihi. Pale pale ninapoenda kuchukua namwambia naomba kwanza nipime dokta kabla sijachukua dawa.
Mm.
Basi. Na kuna siku na penyewe nilienda, nikaenda tu kuongea na huyo wa maabara kabla sijaja huko. Nikamwambia naomba unipime, akasema Unafikiri kwamba hiyo kitu labda unafikiria kwamba haipo? Nikasema siamini amini. Akanipima, lakini majibu aliyonipa akaja akaniambiaje, labda ukaekae tena baada ya miezi mingapi urudi tena tuangalie. Sasa angalia, nimekaa miaka yote hiyo itaisha. Ingekuwa dawa ya kuponya miaka yote, saizi mtoto mwakani mwezi wa 3 anatimiza miaka 4 anaanza shule.
Haya, tuko mwishoni kabisa kumaliza.
Ndio,
Hii ni wiki ya pili, si ndio?
ndio,
Mimi naamini wiki ya tatu kama utazidisha kunywa maji mengi tu, Mungu aweza akatusaidia tukamaliza.
ndio,
Kwa hapa kuna asilimia kama 90 hivi tumefikisha.
kamaliza.
Kwa hiyo tusubiri wiki nyingine tuone nini cha kufanya.
Ndio,